Yesu Kristo
Kwamba baada ya yeye kuwa na katika huduma kwa muda kiasi,
kana ethiwa ena huduma o ivinda baada ya kwithia andu
baada ya kulisha watu, baada ya kuponya wagonjwa wengi, baada ya kufanya mambo makubwa kabisa ambayo ilikuwa ni maajabu duniani,
amina kuvosya awau aingi, amina kwika maundu manene ala mae mausenya kuu nthi,
vipofu kupata kuona,
ailalinda kuona,
wale ambao ni viwete kupata kutembea,
ala matai matonya kutembea mavikia na kutembea.
hiyo yote Yesu, hiyo yote Yesu alikuwa amekwisha kuyafanya.
Maundu asu onthe Yesu ayanamina kwika.
Na sasa maandiko inamurekodo akiwa anasafiri kuelekea Yerusalemu.
Nayu maandiko maandikitwe tuyonua Yesu aendekele kuya Yerusalemu.
Na wakati alikuwa akielekea Yerusalemu,
Nela waendete kuu Yerusalemu
ilikuwa ni wakati wake wa siku ya mwisho mwisho.
ya ivinda yake ya matuku ma mwiso mwisho, pe undu umwe wekikie
Kuna jambo ambalo lilifanyika wakati karibu anafika kwenye mji,
vala navika nthini wa musyi usu
alisimama na akaongea na wanafunzi wake,
niwongamie na anena na mathiwa make na matavya amanyĩw'a,
na akaambia wanafunzi, sasa ninawatuma wawili, endeni kule kijijini, na wakati mtafika huko, kabla mjafika mtaona mwanapunda
yu nĩngũmũtũma elĩ, endai kuya motuini, nila mukuvika vau, ona mutanavika vau nimukwona katena keng'oi ula utaikalilwa kana kala katamba ukua mundu, muthasiai mundete.
ambaye hajakaliwa na mtu yeyote, mfungueni na mniletee. Na mtu yeyote akiwauliza, mwambie Bwana anamhitaji.
Nela mukukulwa ni mundu mutavyei kana Bwana ena vata nayo.
Na wanafunzi wake wakaondoka.
Na amanyĩw'a make mavikia na kuma na mai.
Na hiyo ndio ushuhuda ambayo tumeipata.
Na ũcio nĩguo ũkũsĩ ũla twĩ naw'o mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ.
Mpendwa, umeisikia vizuri.
Nĩkwakya nĩweew'a nesa.
Kabla sijaendelea, nataka kupatia ushuhuda kwa ufupi.
Eka twĩw'e ũkũsĩ wake kwa ũkuvĩ.
Mimi ninayezungumza pamoja na wewe
Aineena vamwe nenyu naku ũyĩthukĩĩsya.
na wewe unayenisikiza, kuna wakati mmoja nilikuwa kule Uganda.
Ve ĩvinda waĩ kũya Uganda.
Na wakati nilikuwa huko, wakati mmoja nikawa mgonjwa.
Nela waĩ kũu Uganda navikia kũwa mũthenya ũmwe.
Wakati nilikuwa mgonjwa sikuwa na ufahamu kichwani
Ĩla waĩ mũwau ndaĩ atonya kwĩsilya kana ndesilasya nesa na ndamanya eĩka ata.
na sikujua cha kufanya. Na baadaye sasa nikasafirishwa kutoka huko kwa hospitali ya Uganda.
Na mũthenya ũmwe avetangwa kuma kũu sivitalĩnĩ ya Uganda,
Nikaletwa mpaka hospitali Kenya kwa sababu Kenya ni hospitali ni afadhali.
auma kũu aetwa kũu sivitalĩ ya Kenya nũndũ syĩ kavaa.
Na punde nilipofikishwa huku, still mimi sikuwa kwa akili yangu nikijua kile kinachoendelea,
Ĩla waminie na kũvika kũkũ Kenya, bado ndeemanyaa nesa kĩla kyaendeea mũtaanĩ.
kwa sababu nilikuwa nimepoteza fahamu kwa akili.
Aya nasya mesilia kana kwasya network.
Lakini kuna jambo moja ambalo lilifanyika.
Ĩndĩ asya ve ũndũ ũmwe wavikie na kwĩkĩka.
Kama siku 3 nikiwa nimepoteza ufahamu,
Mĩthenya ta ĩtatũ ũu aminie kwasya na fahamu kana ate kwĩmanya,
nakumbuka jambo moja ambalo lilifanyika nikiwa mgonjwa.
elilikana kindu kĩmwe kyeekĩkie ĩla waĩ mũwau.
Nilikuwa ninavuka bahari, na bahari ilikuwa ni kubwa kweli kweli.
Akĩvika ũkanganĩ kana na ũkanga waĩ mũnene mũno mũno kweli.
Na ilikawa sasa niko ninavuka, watu kule kwingine kama nyinyi vile mko hivyo wananiita kuja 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 kuja.
Ĩĩ na etha ikikila orindi mukili mwe mwingo ya mwia uka uka uka.
Wanashangilia wakiniita wakisema kuja, njoo njoo.
Mena ũtanu makĩmwĩa uka uka uka.
Wengine wakiimba wakiimba.
Angĩ makina makina.
Na sasa mimi nayo kwa ujasiri nikiangalia nyuma ilikuwa ni mbali penye ninatoka.
Lakini we etha ena ũkũmba wakĩsisya kũla ũviinĩte na kuma amua kwosa itambya na akĩkĩla.
Nikaamua kuchukua hatua kuwaelekea. Na wakati nilikuwa nikiwaelekea,
Nela wamelekele kana waendete ngalĩ mai atanamba kuvika,
kabla sijawafikia, nilisikia sauti ya mama yangu mzazi akimwambia Mungu jambo
niweewie wasya wa inya wake mũsyai akĩmũtavya ũndũ,
ya kwamba muokoe kijana yangu, na anahitaja jina yangu mbele za Mungu.
sisyai mũmũtangĩĩe kĩmwana kyu kyakwa. Na aketha etha akĩtamũka ĩsyĩtwa yake mbee wa Ngai,
Kwa hivyo nikawa ninaheshimu sauti ya mama
etha akĩtũngĩa mũvea kana akitunga ndaĩa kwa ũndũ wa wasya wa inya,
na nikasema wacha nisikie mama anasema nini.
na asya kweka nĩw'e mwaitũ easya ata.
Hiyo ndio wakati mimi nilirudi kwa ufahamu.
Mũthenya ũsu nĩw'o wasyokethiwe nĩ mesilia,
Nikapata mama amepiga magoti na hapa anaomba.
aiyethĩa inya atulĩtye mau na akwetye kũvoya.
Kumbe ni mzuri wa mama mkiomba.
Kũu nĩguo syo amwaitũ kũvoya.
Kumbe Mungu anasikia maombi yenu wakati mnamlilia Mungu.
Kaĩ Ngai nĩwĩw'aa mboya syenyu ona ĩla mũkũmũĩa Ngai.
Kumbe Mungu anasikia maombi yenu.
Kaĩ we Ngai nĩwĩthaa na athĩw'a mboya syenyu.
Mama yangu akiwa anaomba,
Ĩla inya wake wethiwe akĩvoya,
mimi nikaokolewa kwa ajili ya hiyo maombi.
atangĩĩwa kwondũ wa mboya isu syake.
Kumbe ningelivuka bahari,
Kaĩ we keka nĩwakĩlile lelũ nzĩanĩ su ũkanga ũsu, we ndetha yu aitavany'a mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ.
mimi huyu singekuwa ninahubiri hapa. Mimi huyu ningekuwa kwa mchanga, ningelikuwa nishakufa.
Ethwa athikiwe kana kethwa athikiwe, ethwa akwie tene.
Lakini Mungu alikuwa na makusudi,
Ĩndĩ nake Ngai tena ya mũvango mũseo,
na makusudi ya Mungu si makusudi yangu,
na makaĩ mũvango wa Ngai ti mũvango wa mũndũ kana mũvango wake.
na jinsi Mungu anakusudia si jinsi mimi ninavyokusudia.
Ĩndĩ Ngai wĩthwa akĩvanga tiw'o Okitanga we mundu na noguo wabikie na kumutangia mwendwa na kuma ivinda yu.
Na hivyo ndivyo alivyoniokoa na nikaokoka kuanzia wakati huo.